Kilichotokea ni kwamba kama mtakumbuka mwaka jana niliwaambia kwamba tulifanya ununuzi wa mabehewa 30 na vichwa viwili vya treni kule nchini Uturuki, na baadaye ile kandarasi, ile zabuni kwa kampuni ya Eurowagon tukaiondoa baada ya kukiuka masharti ya mkataba na tukaihamishia kwenye kampuni ya Rukami ya Ujerumani. Sasa kazi ya kuvitengeneza vichwa vya treni viwili na mabehewa 30 imekuwa ikiendelea, na wakati wote wakati wa utekelezaji wa kazi hii serikali imekuwa ikifuatilia na kukagua kwa ukaribu. Kilichotokea ni kwamba kazi ya utengenezaji wa vichwa vya treni haikukamilika kwa wakati kwa sababu watengenezaji wamepata changamoto katika upataji wa baadhi ya vipuri. Baadhi ya vipuri vinavyotumika kwenye ukamilishaji wa vichwa vile vya treni vinatoka nchini Canada, ambako kutokana na changamoto ambazo zimeikuta dunia za uviko 19 na mambo haya ya vita na kuharibika kwa uchumi katika nchi nyingi duniani, viwanda vingi vinavyozalisha vipuri havijawa katika ratiba ya kawaida ya uzalishaji. Sasa vipuri ambavyo tulitarajia vingefungwa kwenye vichwa vyetu vya treni viwili ni miongoni mwa vipuri ambavyo vimepata madhara kutokana na changamoto hizi. Kwa hiyo mtengenezaji wa vile vichwa viwili hakuweza kuleta vichwa mwezi Aprili kama ambavyo tulitarajia, na kwa hivyo imechelewesha kuwasili kwa vichwa hivi hapa nchini Tanzania. Na kwa namna yoyote tumeshindwa kuanza majaribio kwa sababu hatuwezi kufanya majaribio kama vichwa vya kuvuta mabehewa havijafika. Tulishafikisha yale mabehewa 14 kati ya 59 ambayo tumeyanunua kutoka Korea, lakini kuna mengine 45 yanakuja. Lakini sasa haya mabehewa yanahitaji kuvutwa na vichwa vyake bado havijakamilika. Lakini haya ya Ujerumani sasa yana vichwa vyake na mabehewa yake yale ya ghorofa, kama mtakumbuka tuliwaonesha wakati fulani na tukawaambia kwamba haya ni mabehewa yale ambayo yametumika. Kwa hivyo niko hapa kuambia Watanzania kwamba ni kweli tumeshindwa kuanza majaribio kama ambavyo tulipanga kwa sababu vichwa havijafika kwa wakati, na serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu ukamilishaji wa vichwa hivi ili vitakapofika mara moja tuanze majaribio ya treni ya abiria ambayo tunatarajia sasa baada ya mabadiliko haya kwa makubaliano mapya tuliyokubaliana na mtengenezaji wa vichwa. Ameahidi kichwa cha kwanza kitafika mwezi wa 7. Na kichwa cha kwanza kikifika mwezi wa 7, maana yake kikifika tu tutaanza majaribio mwezi wa 7, na kichwa kinachofuata cha pili huenda kikafuata baada ya hapo. Lakini habari nyingine njema ni kwamba wakati tumepata changamoto kwenye ukamilishaji wa vichwa na uletaji wake, kwa upande wa mabehewa baadhi yake imeshakamilika, kazi imeshakamilika, na wiki ijayo tuseme tarehe 2 tarehe 3 hivi tunatarajia kupokea mabehewa ya kwanza, mabehewa 6 yale ya ghorofa kwa ajili ya kutumika kwenye SGR. Kwa hiyo hayo yatafika na waandishi wa habari tutawaita pale Dar es Salaam tuwaoneshe mabehewa hayo ambayo yamefanyiwa ukarabati na kurejeshwa katika upya wake kwa zaidi ya 85%. Haya ni mabehewa ambayo yametoka Ujerumani ambako jumla kuna mabehewa 30. Kwa hivyo yatakuja 6, tutakuwa bado tunayasubiri mabehewa 24 yataendelea kuja kwa awamu. Kama nilivyowaambia kwamba kichwa kile cha treni cha kwanza tunakitarajia mwezi wa 7 na kichwa cha pili kitakuja labda mwezi wa 8, mwezi unaofuata baada na chenyewe kukamilika. Lakini haya mabehewa 24 baada ya 6 yatakayokuja wiki ijayo, haya yataendelea kuja kwa awamu mpaka tukamilishe mabehewa yote 30. Lakini pia kazi ya ukamilishaji wa mabehewa yale ambayo yanaendelea kutengenezwa kule Korea, nimewaambia tulishaleta mabehewa 14 mapya na mengine mabehewa 45, kazi ile inaendelea kukamilishwa. Tunatarajia na mabehewa haya na yenyewe yatafika wakati wote mwaka huu, yatakamilika, yatakuja. Lakini pia tuna mabehewa ambayo tumenunua kutoka China na yenyewe pia tunatarajia yaje mwakani. Kwa hiyo hizi kazi zote zinaendelea, na naomba sasa niwatoe shaka wa Tanzania kwamba serikali haijadanganya. Kilichotokea ni mabadiliko tu ya ratiba ya mtengenezaji ambayo yameathiri ujaji wa kichwa hiki. Na mambo haya yote yako kwenye mkataba. Tathmini itafanyika mwisho wa mkataba pale ambapo itaonekana kuna makosa yaliyosababishwa na mtengenezaji. Ziko hatua za kisheria ambazo zimeainishwa kwenye mkataba zitachukuliwa.
Na kama kuna mambo ya upande wetu pia yataangaliwa. Kwa hiyo Watanzania msiwe na wasiwasi, treni majaribio yataanza inshallah kama tulivyosema mwezi wa 7 baada ya kichwa hicho kufika.